Yes, mtazamaji wa Simba Fans TV, wenyeji wa mitaa hii ya manispaa ya Singida ni Wanyaturu na Wanyiramba ndio ambao wanachukua eneo kubwa la mkoa wa Singida. Ni kuelekea ya Singida Big Stars pamoja na Simba ambao wachezaji wengi kutoka Singida wamepita katika kikosi cha Simba. Ni mchezo ambao una mvuto wa aina yake. Nikwambie tu kwamba ni moja kwa moja kabisa kutoka maeneo haya ya manispaa ya Singida ambapo unapatikana uwanja wa Liti. Na nikwambie tu kwamba majira ya saa 10 mchezo huu utapigwa. Naitwa Hamis Jayana Mpema mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Michael. Nikukumbushe kitu kimoja ya kwamba kabla ya jina la uwanja wa Liti ilikuwa inaitwa na Mfua. So unafahamu uwanja wa Taifa pale Dar es Salaam ambao ulibadilishwa jina na kuwa Estadio de Benjamin William Mkapa Dar es Salaam, na uwanja pia umebadilishwa majina. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Nikwambia ya kwamba tunakwenda kuangalia mandhari ya nje, mashabiki ambao wamejitokeza kufuatilia mchezo huu mkali kweli kweli. Wenyeji Singida Big Stars wakiwakaribisha Simba Sports Club. Ni mchezo ambao utakutana na ufundi, mbinu na mipango, bila kusahau utani na ushabiki wa soka. Ni mkoa wa Singida ambao una watu ambao wanajishughulisha na biashara mbalimbali, lakini shughuli kubwa ya Wanyaturu na Wanyiramba biashara ya kilimo pamoja na ufugaji. Endelea kufuatana nasi mpaka pale ambapo tunaweka nukta. Yes, mtazamaji wa Simba Fans TV, nikuambie tu kwamba hali ilivyo hapa nje ya uwanja wa Liti, mashabiki wamejitokeza kweli kweli kwa ajili ya kuweza kuipa support timu yao ya Simba. Nikwambie ya kwamba licha ya kuwa mkoa wa Singida ungetegemea kuona mashabiki wengi wakiwa ni wa Singida Big Stars, lakini limekuwa jambo la tofauti kweli kweli. Hata mimi ambaye ninaongoza matangazo haya nimekuwa nikishangaa, ni kutokana na namba ya mashabiki wengi sana wa Simba ambao wamejitokeza hapa. Nikwambie tu kwamba tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza na mashabiki ambao wamejitokeza hapa, hamasa yao kuelekea mchezo wa Singida Big Stars, wenyeji wakiwakaribisha Lunyasa Simba. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Ngoja tukawasikilize mashabiki wa timu ya Simba katika mkoa huu wa Singida. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Unaitwa nani, unatokea maeneo gani?
Naitwa Ismail, natokea maeneo ya Minga.
Minga ndo wapi mzee?
Maeneo fulani hivi hapa hapa Singida huko.
Life linakwenda Minga?
Linaenda babu.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Singida.
Singida.
Ndio.
Umekuja hapa kuangalia mtanange dhidi ya Simba.
Ndio.
Neno moja kuelekea mchezo huo.
Ni kwamba tumejipanga vizuri hapa, Simba wataacha pointi 3.
Wewe nini wewe?
Ni hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Una salamu zingine zozote?
Hapa
Anakuongopea huyu. Anakuongopea.
Kwa nini?
Hapa tunachukua alizeti, tunachukua mashudu, tunachukua vitunguu, tunachukua na kuku kienyeji na pointi 3 na goli 3. Naondoka Dar es Salaam. Sisi hapa ndo Simba Sports Club. Na leo ligi Simba Queens leo. Unaona wanacheza saa 1 na wale Mamelodi Sundowns wale. Wanacheza saa 1 kwamba na hebu angalia Simba Queens mpaka leo wanacheza nusu finali. Halafu hapa anakuja kuongea nini huyu?
hivyo havihusiani hapa ni Singida.
Hakuna kama Simba Tanzania hii hapa. Yaani akasema East Africa, sawa mjomba, East Africa hakuna kama Simba.
Singida Big Star.
Sasa hapa anaongea nini na madizeti yake huyu?
Nini ambacho unawaambia mashabiki wenzako ambao wapo nje ya mkoa wa Singida lakini pia ambao hawakupata nafasi ya kuweza kufika hapa Singida kuangalia mchezo wenu dhidi ya Singida Big Stars?
Waipende timu yetu ya Simba, waishangilie. Kama hawajapata tiketi waende kwenye TV, kwenye vibanda umiza, waishangilie timu yao ipate pointi 3, hivyo tu, hakuna chingine.
Nilitegemea kuona mashabiki wengi wa Singida Big Stars lakini imekuwa ndivyo sivyo. Nimeona mashabiki wengi wa Simba. Hii ni kwa nini imechagiza hivi?
Waoga. Waoga, si umeona wenyewe?
Sio inachagiza hivi.
Waoga.
Sisi ni wana Singida, sawa, lakini sisi tuko Simba. Kwa sababu gani? Unajua timu ya Singida United mara inapanda mara inashuka. Kweli ni nyumbani, lakini kwanza Simba mnyama apate pointi 3 hapa nyumbani.
Ndio maana yake.
Asitufunge mengi, afunge mawili matatu, lakini aende tuchukue pointi hizi 3.
Na goli 5.
Lakini umesema vizuri, umesema kwamba kwa nini watu wa Singida hawako Singida United? Hawako Singida United kwa sababu ni kama hatuiamini hivi. Si unaona kipindi kile cha nyuma ilikuwa inaitwa Singida United. Baadaye ikaendaenda wachezaji wakaenda Yanga. Tuzungumze tu ukweli, wachezaji wanakulia Singida United, badala iendelee nao inawapeleka Yanga. Kwa hiyo tunasema labda ni Yanga B nini. Kwa hiyo ndio maana tuko Singida, tuko Simba mnyama.
Pengine neno ambalo unapenda kuambia mashabiki, kwa sababu Leo ni siku ambayo Simba atacheza wanaume, lakini pia Simba Queens atacheza. Baadaye majira saa 2 mtani atacheza pia. Neno moja kwa mashabiki, emu wape sasa matani yao, matani yenu yale ambayo mnataniana katika soka.
Matani ya jadi yako hivi. Wao ngoja, wamepokea sana wageni.
Sema neno moja miogo. Sema neno moja miogo.
Wamepokea sana wageni kipindi kile cha nyuma.
Wewe unaongea maneno mengi, sema miogo.
Ni Mtanzania lakini anaongea ki ahali. Sisi tumepigwa 5-5, kwa wapate maumivu tuliokuwa tunayapata sisi kipindi kile cha nyuma.
Watu wajifunze Simba.
Lakini bosi wao pia kawaita mihogo, yani mashabiki wao eti mashabiki mihogo. Kwa hiyo watu wanakula mihogo waendelee kuumia, maana unajua muhogo ukiweka chachandu kidogo unaleta nani? Unaleta ladha kidogo. Sasa waumie jinsi tulivyokuwa tumeumia sisi, ili wakomae Yanga watani zetu watufuate sisi. Sisi tulikuwa tunapigwa goli 5, goli 4, lakini wanaongea wao wanatoka draw, wanapigwa goli 1, wanataka kumuumiza hadi rais, hadi wachezaji hawawaamini. Lakini sisi Simba Sport Club tumezoea haya na ndio maana tumefanikiwa. Simba Queen unaiona, labda tu kwa matani kama ulivyosema pale mbele Mayele yuko peke yake. Unaonaje tuwazime? Kuna mtoto mmoja wa kike anaitwa Oprah Clement. Tumchukue sasa tumwazime Yanga mtani wetu, anaweza akawasaidia kwenye makombe ya kimataifa.
E bana, tulizungumzie pira ambalo linafundishwa na Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene.
Mnene.
Wewe unalionaje?
Kila moja zuri sana bro. Yaani mimi yule, mimi naomba uongozi wa Simba sawa, wakae naye tulivu, wampe timu mpaka mwisho wa msimu huu. Hatuna pressure naye hata chembe. Hatuna pressure naye hata chembe. Sema kuna shabiki mmoja wa Yanga anatoka gereji ninapoongea na wewe, nimevaa uzi wangu wa Simba Sports Club. Natoka hivi na kanipande bajaji, akanimwagia oili bwana. Ndio nikaivua ile jezi. Nikavaa hii hapa. Lakini mimi hapa ni Simba Sports Club. Yaani siongei maneno zaidi ya hivyo. Guardiola mnene, huyu Mgunda huyu. Mimi nataka Simba Sports Club, wale uongozi wa Simba wote wampe timu mpaka mwisho wa msimu huu. So waamini kimataifa. Katobwana kaingia makundi, waache huko kwa huko klabu bingwa waende na ligi ya nyumbani kwamba aende mpaka mwisho. Kama wale watatafuta kocha ni baadaye, lakini sasa hivi waache kocha Juma Mgunda.
Ninong'oneze leo matokeo unaonaje?
Ndio. Leo napiga mtu goli 3, nachukua na pointi 3 na alizeti na mashuru na kuku wa kienyeji Dar es Salaam kesho.
Wachi kitu.
Siachi kitu bro.
Bwana, nikushukuru sana.
Siachi kitu bro.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mashabiki hao wa klabu ya Simba wanatoa matani kweli kweli kwa mtani, lakini pia wanachagiza football. Kwa nini Wasingida wamekuwa wakishangilia klabu ya Simba na Yanga? Ni kutokana na kupanda na kushuka kwa klabu ambazo zinatokea ndani ya mkoa wa Singida. Nikukumbushe ya kwamba ilikuwepo timu ambayo inaitwa Singida Big Stars, ikapanda alafu ikashuka. Sasa hivi ipo Singida Big Stars ambayo ina kina Khamis Jose Ntambwe, Meddie Kagere, Said Khamis bin Juma Ndemla, Pascal Wawa Sultan, ambao hawa wote walipita katika kikosi cha Simba. Lakini pia kuna wa Brazil. So unakumbuka nayo pia Simba ilikuwa na wa Brazil lakini Fraga Vieira. Nikwambie kwamba vita bado ni mbichi. Ni kuelekea mchezo wa Singida Big Stars mwenyeji akiwakaribisha Simba Sports Lunyasi katika dimba la Liti hapa mkoani Singida. Baridi ni kubwa kwelikweli licha ya jua kupiga. Naitwa Hamis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, the King of Pemba. Niko na Michael nyuma kamera. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kile ambacho tunafanya. Msitue mwenzako mwambie aende pale Google Play Store kwa ajili ya kuweza kupakua Simba Fans App kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za habari kuhusiana na klabu yake Bomba. Tukutane muda na wakati mwingine baada ya dakika 90 tutakwenda kuzungumza na viongozi na wadau mbalimbali. Bye bye.